Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimesimamishwa si kwa ubora wala kwa utukufu kumkaribisha Sheikhna Hamid Jongo. Yeye mimi ni shekhe wangu, ni mwalimu wangu, amesoma na shekhe wangu, kwa hiyo simgusi hata kidogo. Siwezi kusema chochote zaidi ya kusema tafadhali, mashkuran majura. Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Mashekhe mliopo hapa nyote, viongozi wa namna mbalimbali, leo kidogo nataka nirudi nyuma miaka ya 80, miaka ambayo mimi ndo nilikuwa narudi kutoka masomoni Saudi Arabia. Nataka nikumbushe ile hali ilivyokuwa, alafu mbele niseme neno. Tulivyorudi, lazima niseme kwa ibara hiyo, tulivyorudi kutoka masomoni, wengi wetu tulichukua fikra kule tukaja nazo huku, na fikra hizo zilijengeka katika misingi kwamba wazee wetu huku yale waliotufundisha yalikuwa hayana dalili minal kitabi was sunna. Kila walichotufundisha yalikuwa hayana mashiko, hayana ushahidi kutoka katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fikra hizo tulirudi nazo, hata ikiwa baadhi yetu, lakini samaki akioza mmoja katika mtungo ule ndio wote, kwamba vitabu walivyotusomesha wazee wetu, ghalibi ya vitabu tulivyokuwa vinasomwa humu, kuanzia babu Safina, Riadha, sijui nini, mpaka Rubuul Ibada, mpaka uende kwenye Minhajul Talibin, vyote maneno yale hayana adilla min alkitabi was sunna. Idhan sisi kwa kurudi kwetu tulitarajiwa tueneze elimu upya iliyoshikamana na dalili za kitabu na Sunna. Hizo ndo fikira tulizorudi nazo. Wabitali, kwa kupunguza, maanake haunitoshi muda, hata hichi kitabu cha maulidi hichi tulichokizoea na tumekirithi na tumekihifadhi, nacho pia maneno yake humu hayana dalili min alkitabi wassunna. Wabitali kitabu hichi kinakuwa kimekusanya khurafati, maneno ya ovyo tu, ingawa waqi hauko hivyo, hali halisi haiko hivyo, lakini walikuja na gea hiyo na ikachukua nafasi hiyo gea. Kila unachosema unatakiwa dalili, ukenda dalili, ukiinama dalili. Na kwa kuwa sisi tulikuwa hatukujitayarisha kukabiliana na wimbi lile, walitusumbua sana. Lakini hapo hapo Mungu alijalia ikawa ni changamoto ambayo baadhi yetu waliikabili kwa tabu sana pale mwanzo. Ila nataka niwabashirie kheri kwamba tumeshinda. Ngoma sio draw, tumeshinda. Hivi sasa hivi yeyote atakayesimama hapa katika mashehe wale wa mlengo huu wa ashabul yamin, maka mashehe wetu wazee wetu ndio ashabul yamin, ambao insha Allah fi sidrin makhdudin wa talhin mamdudin wa dhillin mamdudin wa ma'i wa fakihatin kathiratin, lakini ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ndio wazee wetu, tumeshinda. Lakini huu ushindi huu ninaoutangaza tusibweteke nao. Ninachotaka kusema, vijana msikitini hapa sasa hivi, muadhamu wa watu hapa walioko msikitini ni shabab, vijana, na wengi wetu ni wakufunzi wa madarisi zetu mitaani. Ila kinakupungukieni kitu kimoja, na hii inabidi niseme, hatuendelezi taaluma yetu, hatuendelezi elimu zetu walizotupa walimu wetu. Hofu yangu isije ikafika mahala baadaye tukageukiwa. Hofu yangu isije tukafika mahala tukageukiwa tukaja kushindwa tena. Sasa hivi tumeshinda. Wapo vijana wa kutosha wanazungumza kila jambo kwa dalili. Haya maulidi min awalihi min alifihi ila yaihi bil adilla, kila kitu hapa dalili. Lakini wasiwasi wangu, tusipojiendeleza, tusipojisomea na tukatosheka na baadhi ya fani. Sasa hivi hapa wameimba kasida ya rafiki zangu hapa, nilikuwa inanichanganya kweli kweli, namna vile wanavyo katakata kona na cross na hivi na hivi, tamu kweli kweli. Lakini je, kuna Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi ana maneno ameyasema, wewe umehifadhi? Imamu Shafi'i anasema tarku listifsali fi hikayati alhali ma'a qiyam alihtimali yanzilu manzilata alumumi fi almaqali wa yahsunu bihi alistidlalu. Haya ni maneno ya Imamu Shafi'i. Maneno ya Imamu Shafi'i maana yake yako katika darsa ya usul alfiqhi, yako katika darsa ya somo la usul alfiqhi. Tunayo vijana usul alfiqhi, qilla min alqalil. Katika sisi wakufunzi wa madrasa zetu za mtaani wanaosoma usulul fiqh, na kwa somo hilo ndio watu wameweza kutetea maulidi, kutetea vyote vile vilivyokuwa vinapigwa vita. Mungu amesema ndani ya Qur'an, Ya ayuha nnas qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa maw'izatun lilmu'minin qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Fabidhalika falyafrahu, kwa sababu hiyo watu wafurahi. Lazima kitaalamu lije swali, wafurahi namna gani? Lazima kitaalamu lije swali, wafurahi namna gani? Yule mpiga maulidi, mpinga kufurahi anaweza kukwambia wewe unafurahi kwa umeelekezwa elekezwaje kufurahi mpaka unafurahi? Hivyo unavyofurahi ndivyo ulivyoelekezwa. Uwe na jawabu. Qur'ani imesema, jawabu la kiusuli, lakini Qur'ani imesema kwamba tufurahi, na midhali Qur'ani yenyewe haikuelekeza tafasili juziyati za kufurahi, imeliacha kitu amu, yani ala umumi. Ndio ile maneno ya Imamu Shafi'i, tarku liftisali, kuacha kuuliza, hapa kuulizwa fi hikayati alhal, katika kuisimulia hali maalum, maa wujudi alihtimal, pamoja na ihtimalati zipo. Yanzilu manzilata alumumi fi almaqal, jambo hilo linaingia katika umumu katika maelezo yake. Wayahsunu bihi alistidlalu, na inakuwa vyema, inafaa kuchukulia dalili. Mithali Qur'ani imetuambia tufurahi na haikufafanua namna ya kufurahi, maana yake imetuachia sisi tuteue hiyo namna ya kufurahi. Idhan kukusanyika kwetu hapa kwa namna hii kwa mujibu wa Qur'ani, kukusanyika kwetu hapa na kumfurahia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa namna hii ni kwa mujibu wa Qur'ani. Kama Qur'ani ingalikuwa inataka pafanywe tafsiri, tungalielekezwa yaliyotakiwa yafanziwe tafsiri, yamefanziwa tafsiri. Mungu amesema ndani ya Qur'ani, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Sasa mkono huu wote mkono tunakata hapa, tunakata hapa, tunakata hapa, tunakata hapa. Imekuja sunna imeeleza kwamba unakata hapa. Kwa hiyo tena humkati huku wala huku wala huku. Imekuja sunna imeelezwa, yani dalil khas imekhasisisha ile kuachia kuliko kuachiwa. Haya masomo haya tuyasome vijana. Bahati nzuri mimi ninavyoamini na najua na naamini kwamba alhamdulillah hivi sasa hivi kila mtaa yupo mwalimu wa kuweza kutusomesha. Nyinyi wakufunzi nyie, yuko shekhe anayeweza kuwasomesha mkastafidi. Kwa hiyo ninatoa wito, darsa za baina al-maghribi wal-isha zirudi katika misikiti yetu, au katika nyakati ambazo nyinyi mtakuwa na fursa ya kufanya hivyo, ya kusoma. Tusome, tusome tena, tusome elimu hizi za ala, yaani tujue nahwu vizuri, tujue sarfu vizuri, lakini tujue fiqhi na usuli fiqhi vizuri. Fursa hiyo tunayo. Hakuna sasa hivi shekhe ataifanya nyodo kwa maana kwamba elimu hii ninayo mie tu. Hapana, walimu wengi, ukienda kwa cha mwenyewe kiboko yao, ukienda kwa viwanda vivyo hivyo, ukienda kwa pocho kajaa. Unaona hivyo utachota. Ushauri wangu tusome. Alhamdulillah, mmepotughania hizo kasida, mimi naona raha, lakini iko siku utaulizwa dalili, uko peka yako utaulizwa dalili. Unaona hivyo, utaulizwa hata maana hiyo maneno unayosema, kwa sababu siku nyingine utasema wewe, utasema utamuiga Albusiri, Fa inna min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Mtu atakwambia aya, yani mtume ana elimu ya Mungu. Kwa ujinga utakuwa huna la kusema. Mie kule nilivyomwita mufti mtukufu, mmeona katika mtandao wajinga walivyojitokeza. Unaona? Ndio wajinga. Yaani mtu ukimwita mtukufu umemtoa Mungu. Maana sasa mtukufu Mungu peke yake. Kwa nini nimesema mtukufu? Huu yaani usingizi na ujinga nao. Yaani bora una usingizi, ukiamka unakuwa mjanja. Lakini usingizi na ujinga, umelala mjinga, umeamka mjinga. Hapana, usikubali. Hivi Bismillahir Rahmanir Rahim. Sifa za nani? Rahmanir Rahim za nani? Za Mungu. Lakini ukija laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Hii raufur rahim hapa ya nani? Ya Mungu hii. Sio ya mtume. Ujue mtu. Lakini inafanana rahim ile kuna ifanana kimatamko. Inafanana. Lakini Ar-Rahmanir Rahim ya Mungu. Huku bil mu'minina raufur rahim ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa mtume kapewa umbwa. Naona vineno hivi visikusumbueni. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahra fi kitabillah. Alafu yawma khalaqa Allahu as-samawati minha arba'atun hurum. Hurum maana yake nini? Mitukufu. Miezi minne hiyo mitukufu, alafu huyu asiye mtukufu. Wakati huyu ni bora. Huyu ni bora kuliko ile miezi. Huyu ni bora kuliko Al-Kaaba. Huyu Muhammad huyu ni bora kuliko Al-Kaaba ambayo sote tunaelekea kule, hatumuelekei huyu. Lakini kwa ubora ni huyu ambaye tajwa laqad karramna bani Adam. Na bani Adam yenyewe basi hapo Islamu karramna bani Adam, asiyekuwa Islamu ni bani Adam. Laqad karramna inawazoa wote. Inawazoa wote. Yaani hata sio Muislamu naye mtukufu. Ila kwa kasoro yake ya ukafiri wake haruhusiwi kuingia Maka, haruhusiwi kuingia Madina. Unaona? Haruhusiwi kufanya chochote mpaka kwanza atoe ile kasoro, aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Nachotaka, nachowahusia. Alhamdulillah, mashehe wapo. Yani siku hizi hata mwenyekiti wa BAKWATA wa halmashauri ya BAKWATA ya mkoa wa Dar es Salaam, shekhe kwa maana ya shekhe, na shekhe wa mkoa shekhe, unaona, aliyokuwa kuliani kwake shekhe, kuliani kwake tena shekhe, na yule kule simuoni vile shekhe, lakini haiwezekani kwa kilemba kile kilivyokaa namna ile, ndio alimanga, ndio no nuru na ala nuru kilemba chake shekhe. Sasa njoo kushoto, njoo kushoto kwa mwenyekiti, njoo kushoto ni mwenyekiti huyo tena ndio Al-Markaz Al-Islami Al-Wasiti. Hayo arifu hayo. Unaona shekhe, njoo tena kushoto shekhe, njoo tena kushoto shekhe. Hatuna shida ya mashehe, yani mashehe wa kumwaga, lakini kusoma hatutaki. Kosa hilo. Ilibidi lazima kila alipo mmoja katika mashehe hawa azungukwe na watu wanamsoma, na wengine wanafani kweli kweli. Ukitaka fani zile za kiujanja ujanja kabisa kabisa, unakuja kwa Kidago. Unaona vitu chungu mzima vya sayansi nini, habari zako zile. Unaona bwana, unakuja kwa Kidago. Ndio kila kitu unachukua pahala pake. Ukitaka hivi, ukitaka hivi, ukitaka ubishi njoo kwangu. Unasikia bwana? Basi ndio hivyo. Wapo mashehe wa kutosha. Mimi ubishi tu. Ya kufundisha ubishi mpaka mwenyewe utakoma. Lakini tusome. Tusome. Bishi ukitaka unakuja Tandika. Na kufundisha ubishi hakuwezi mtu. Sababu nao vitabu pale za kabati ubishi mtupu. Unaona? Yaani ubishi kwa sababu ya kutetea mambo yetu haya manake. Yaani hivi sasa hivi na tahaddi, hawezi mtu kuigusa Shadhili, hawezi kuigusa mtu Al-Qadiria, hawezi kuigusa Al-Askaria, Lazima atapambana na vimondo mpaka jasho tupokee nini bwana. Unasikia bwana? Mpaka isizunguke hii. Hii hapa inatakiwa iwe direct, sio indirect. Unasikia bwana eh? Lazima vizunguke nani? Tutatetea, yani tuna uwezo alhamdulillah, unaona wa kutetea kwa nguvu zetu zote. Mziwanda siku moja anasema kwamba nataka watumia katika mawahabi peka yangu. Huyo. Si ulisema siku moja nilikusikia? Yani 100 peka yake anakula nao. Unaona, na watakoma. Unasema yeye mwenyewe mbishi, yani ana vitu vyote vinavyotakiwa katika kupambana na wale anavyo Mziwanda. Yani mbishi, unaona hivyo, mjeuri, alafu kisomo kipo. Maki sio beuli hivi hivi tu. Wewe ukifanya fedhuli hivi hivi haisaidii kitu. Unaona bebida ni ngumi hawezi kwa sababu ana sukari na, lakini kisomo kipo, ndio inavyotakiwa namna hiyo. Tusome. Huyo kasoma. Na wengine wameona hivyo wamesoma. Mimi nataka maulidi ili yaimarike, tusome. Hayapingiki tena, lakini tusome. Tusome kweli kweli, yani mimi sitaki tufanye mchezo. Yani durusi idhafia. Wengine wanasoma markazi Islami wanakwenda kusoma na nini, lakini durusi idhafia la budda minha. Kama sisi tulivyokuwa tunafanya, mimi nilikuwa nasoma chuo kikuu kule Madina, lakini nakwenda msikitini, nakaa na mashehe wakubwa wakubwa wa Madina pale nasoma. Ndio maana ninaweza ubishi. Unaona? Yani hiyo kabisa kabisa ubishi, sina wasiwasi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure. Bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja.